Partner wako wa biashara leo hii huenda sio ndugu yako, ni mtu ambaye mmekutana ukubwani. Nataka nisogee kidogo. Hata mwanakwaya mnayeimba naye sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, si yule mliotoka naye tumbo moja, lakini yule ambaye mmekutana ukubwani. Hata yule anayekufundisha si baba yako au mama yako, si yule ambaye pia mliotoka katika mfuko mmoja wa mama mmoja. Kweli kwambie, lakini ni kwa sababu mmekutana ukubwani. Siku zote waliokuwa na msaada kwenye maisha ya mwanadamu ni wale ambao hatuzaliwi nao. Tena wakati mwingine wale ambao tunatoka nao tumbo moja wanaweza wakawa ni mwiba hata kwenye maisha yetu. Maumivu makali mno. Wakati mwingine mchungaji anataka kutuambia nini? Kwani waliomuumiza Yusufu si walikuwa ndugu zake? Waliomsaidia hawana hata ndugu tena, hata sio taifa lao. Yaani ndugu zake wamemuuza, waliombeba na kumsaidia na kumpenda walikuwa ni watu wa mataifa. Ndivyo inavyokuwa kwenye maisha. Natamani mtembee taratibu. Daudi amesikia taarifa ya kwamba Yonathani pamoja na Sauli wote wamekwisha kulala usingizi wa mauti, na wakati huo taarifa hiyo inakuja, anasema akatoa tangazo ya kwamba nchi yote itulie kimya, kama ni bendera ni nusu mlingoti. Akalia machozi. Yonathani yale aliyomtendea Daudi yakabaki kwenye akili ya Daudi. Nataka niwaambie wapendwa wasikilizaji ya kwamba lolote unalolifanya litakuwa ni akiba kwa mtu fulani unayemfanyia. Lolote unalolifanya leo litakuwa ni akiba kwa mtu unayemfanyia. Daudi akakumbuka Yonathani jinsi ambavyo alivyomficha mambo alipokuwa magumu. Daudi alipokumbuka tu, ndipo Samueli wa pili 9 neno la Bwana linasema, nirudia tena moja.
Biblia inasema,
Biblia inasema hapo ndipo somo letu lipo.
kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
nipate kumtendea mema kwa ajili ya yule rafiki yangu nani?
Yonathani.
Sijasifia mkutano. Kwa ajili ya yule rafiki yangu nani? Yonathani. Nataka nizungumze na wazazi ambao wako hapa. Kwa maisha yako kuwa mazuri na watu, watoto wako watalipwa mazuri. Nazungumza na kina baba ambao mko hapa. Kwa ajili ya maisha yenu kuwa mazuri rafiki, kwa ajili ya kuishi vizuri na watu, watoto wenu watalipwa yaliyo mema. Leo hii kuna watoto wakikanyaga, unaambiwa ni mtoto fulani yule, jamani yule rafiki yangu anabarikiwa. Nataka niwaambie jambo hili. Siku zote watoto wanakula heshima kutoka kwa wazazi wao. Jifunze kutengeneza heshima ya kesho. Wewe nikwambie rafiki, maisha unayoishi leo ni matokeo ya kesho yako. Ukiishi vizuri leo na watu, kesho yake utavuna kilichokuwa chema. Natamani niseme hili, Yonathani amekufa, lakini Daudi akakumbuka ule wema aliyotendewa. Akasema amebaki mtu katika familia ya Sauli kwa ajili tu ya Yonathani yule mtoto wake aliyenitendea mema, aliyetamani mimi nisife lakini yeye afe. Yaani tafsiri ni kwamba Yonathani ilifika wakati na kusema ya kwamba ni heri baba aniue mimi, lakini huyu masihi wa Bwana Daudi asiangamie. Ni nani ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya rafiki yake? Apunge mkono. Tuseme hivi, nitembee taratibu. Ni nani ambaye ana hela ya kununua gari alafu aseme mimi gari leo sitatembelea, lakini hii hela ya gari namnunulia Pastor Mbwambo, yeye ndio atembelea gari, mimi nitatembea hapo chini. Na wewe mwenyewe huna gari. Nisogee taratibu kidogo. Yaani una hela ya kununua nguo ya Sabato makambi, alafu unaona kuna mwingine kabisa ni rafiki yako, lakini unaona kabisa kwamba hata mambo yake hayako vizuri. Alafu ukasema hii hela mimi basi nisiwe wa kwanza kujinunulia nguo, ngoja nikamnunulie rafiki yangu. Ni nani anayeweza hivyo? Apunge mkono. Niseme hivi tena, na mafungu tunayo. Anasema nyumbani kwako chakula kipo, alafu jirani yako unatambua kabisa hana chakula, lakini hichi chakula cha hapa nyumbani kwako kilikuwa kinakutosha wewe. Ni kilo moja ya mchele umepika, inakutosha wewe na watoto wako wanne ambao uko nao hapo nyumbani. Alafu jirani yako naye ana watoto wawili lakini hajapata chakula. Ni nani ambaye yuko tayari kusema Ya kwamba nitoe hichi chakula niwapelekee kwanza majirani wale, alafu sisi tutajua wenyewe. Kuna fungu litasomwa hapo, mchungaji, Biblia inasema asiyejali wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa hiyo ni heri nianzie kwanza nyumbani, maana ibada njema inaanzia wapi? Biblia inasema tena, atakayeiokoa nafsi yake ataipoteza, lakini atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya mtu mwingine ataiokoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama amekuja mtu ambaye ana changamoto fulani na una shilingi 5,000 na anahitaji hiyo shilingi 5,000 na wewe unafikiria kwamba hiyo 5,000 ingekusaidia mahali fulani, lakini kwa sababu amekuja na ameiomba na alikuwa na shida nayo, kumbe ingekupasa kumwambia chukua. Mchungaji, hiyo ni ngumu. Siku moja ni nukuu hii, rafiki yangu huenda kama anafuatilia atakuwa ananisikia. Tumetembelewa na mtu hapa hapa Ngongare, mwanachuo. Wakati amekuja pale anasema sasa, nilimuomba kwamba nitazungumza hili. Anasema, nikamwambia sasa, mimi nimekuja hapa, hata chakula ni shida, mambo yangu yako vizuri. Sasa na kawaida kumwambia basi kachote pale unga, kachote pale unachokitaka. Kwa na dagaa saba hivi. Tulikuwa tunakaa wawili. Sasa wakati anaingia anachukua unga, jamaa akamwambia, lakini angalia sisi wanafunzi tuko wote hapa. Tuko wote hapa, maisha unayajua eh. Kuna kitu kimoja napenda kumwambia Bwana. Unapoona mtu amekuja kwako akiwa na changamoto na uhitaji fulani, ngoja nikwambie ni Mungu aliyemtuma. Na wakati mwingine Mungu anaweza akajibu maombi yako kwa namna usipojua wewe. Yaani una uhitaji wa kupata milioni 10 na hapo ndani una shilingi 500,000, lakini akaja mtu akakwambia nina shida shilingi 500,000, kumbe utakapoizuia ile 500,000 umefunga milioni 10. Hivi mkono ulioshika hivi unaweza kuokota kitu? Eti mkono ulioshika hivi jamani unaweza kuokota? Kumbe ni shida ni kwamba tumeshindwa kuachilia. Moyo wako unapokunjuka kutenda mema kwa mtu mwingine inakuwa ni akiba ya baraka kwenye maisha yako. Daudi alifanyiwa vizuri na Yonathani. Leo hii anakumbuka mazuri Yonathani aliyomfanyia. Malizia msomaji wangu sasa.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Palikuwa na mtumishi mmoja katika nyumba ya Sauli.
jina lake Siba.
Jina lake mtumishi huyu alikuwa anaitwa Siba.
Basi wakamwita aende kwa Daudi,
Wakamwita sasa Siba, maana huyo alikuwa ni mmoja kati ya watumishi katika nyumba ya mfalme Sauli.
na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba?
Mfalme Daudi akamuuliza Siba, wewe ndiwe Siba?
Naye akasema, ndimi mtumwa wako ndiye.
Siba akatetemeka akasema ndimi.
Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli?
Mfalme akasema hakuna hata sasa mtu aliyebakia katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema.
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa.
aliye na kilema cha.
Tena huyu mtoto ana kilema cha nini? Cha mguu. Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Ninajaribu kumwangalia Daudi wakati anamtazama yule Siba. Daudi akamwambia, hayo yote ni ya nini? Nimekueleza tu yuko mtoto. Akasema yuko. Yaani shida sio kilema, mimi nitampenda jinsi alivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, rafiki uliye naye ni Mungu amekupa. Na udhaifu alio nao rafiki, mpende. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusaidie hili. Ukielewa ya kwamba wewe mwenyewe hujakamilika na watu wanakuvumilia, utajifunza kuwavumilia watu wengine. Ukielewa ya kwamba bado kuna mahali na wewe mwenyewe hujakamilika, rafiki, hutajihesabia haki, utajifunza kuwathamini na watu wengine. Ni kweli wewe sio mchoyo, lakini mbea, na watu wanakuvumilia. Ni kweli wewe sio mbea, lakini umnafiki, lakini watu wanakuvumilia. Wewe sio mnafiki, wewe ni mzinzi, lakini watu wanakuvumilia. Kama utaelewa kuna mahali ambapo hauko sawa sawa, nawe utajifunza kuwavumilia changamoto za watu wengine.
Daudi anasema kama ni kilema hicho acheni, niitieni huyo mtu. Malizia msomaji sasa.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Mfalme akasema yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Ndio. Yuko katika nyumba ya Makiri. Ndio. Ehe.
Basi mfalme Daudi akatuma watu.
Mfalme Daudi jamani akatuma nini? Najaribu kuvuta magari yakaandaliwa. Siku moja nilipata bahati ya kwenda katika ofisi zetu za Dodoma mwaka jana kipindi cha Mei Mosi, nikatumiwa gari ya kiongozi mkubwa sana wa serikali, katibu wa katiba na sheria Tanzania. Niko tumetoka mtihani hapo, napigiwa simu naambiwa gari inakuja kukuchukua. Wakati nimepanda ile gari nafungwa mkanda, unajua hata mwendo unabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Navuta picha jinsi mfalme alivyotengeneza magari akatuma kwenda kumchukua. Tena huyu mtoto alikuwa kwenye nyumba ya kifalme, leo hii anakuwa kama kijakazi tena katika nyumba ya mtu. Alafu leo anatumia magari na mfalme. Jamani, hiyo ni heshima, sio heshima? Utakapokuwa mwaminifu mbele za Bwana, Bwana atakuheshimisha.
Amen.
Magari yakapaki nje kwa Makiri. Wakati amepaki magari, anasema ndipo akaulizwa, jamani, ni nani huyo? Soma msomaji sasa.
Basi Mefiboshethi
Basi Mefiboshethi mtoto huyo Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa nani jamani?
mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi. Kwa Daudi.
Huenda walipofika akamwambia niacheni kwanza nioge, alafu maana naenda kwa nani? Kwa mfalme. Unajua unapoingia ofisi za wakubwa hata na kamwendo na siku hiyo utajiangalia mara mbili mbili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu vuta picha, umeitwa na Mama Samia Suluhu Hassan leo pale Ikulu ya Chamwino. Kwanza utauliza jamani, hii suti iko vizuri au haiko vizuri? Na hata kuna kamwendo kakuendea kwa Samia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mefiboshethi akajiandaa, akajiweka sawa. Nilikuwa nikifuatilia maana ya jina Mefiboshethi, maana yake ni kwamba Bwana amenikumbuka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikutie moyo, kama Mefiboshethi alipopata kibali kwa Daudi, nataka nikwambie Bwana nawe akukumbuke jioni ya leo.
Amen.
Mefiboshethi akaenda kwa mfalme. Alipofika anasema akasujudu. Funga tu Biblia yako. Anasema akasujudu. Ndipo mfalme alipomtazama akamwambia Mefiboshethi, wewe mtoto wa Yonathani, haina haja ya kushuka chini. Wewe tu si mtumishi wangu, wewe ni mtoto wangu kama watoto niliowabeba katika viuno vyangu. Jamani, wema huo unatokana na nani? Na Yonathani. Nimesema maana ya jina Mefiboshethi ni Bwana amenikumbuka. Natamani mtu mmoja Bwana amkumbuke kwa changamoto anayopitia. Natamani Bwana akukumbuke kwenye masomo yako. Natamani Bwana akukumbuke kwenye biashara yako. Jioni ya leo tunapokwenda katika maombi haya, natamani Bwana akukumbuke. Bwana aliyemkumbuka Mefiboshethi, mwambie Bwana jioni ya leo nikumbuke katikati ya uchumi ambao unapotea. Nikumbuke katikati ya mahusiano ambayo hayana amani. Nikumbuke katikati ya changamoto za majirani. Nikumbuke katikati ya biashara ambayo hata sasa sioni nuru. Nikumbuke katikati ya shida ya kikazi, maana hata sasa sioni ya kwamba kazini nitaendelea tena. Maana wako watu ambao wanaotamani kuachishwa kazi. Bwana aliyemkumbuka Mefiboshethi ndiye Bwana ninahitaji jioni ya leo akukumbuke na wewe pia. Bwana aliyemkumbuka Mefiboshethi katikati ya kuwa mtumwa na mateka, Bwana akukumbuke nawe. Bwana akukumbuke kwenye hilo ambalo ni hitaji la moyo wako. Bwana akukumbuke katikati ya changamoto yako. Ndipo Daudi akamwambia Mefiboshethi, wewe hutakuwa mtumishi tena, lakini wewe ni mtoto wangu. Tena kuanzia leo utakula katika meza ya kifalme. Bwana anapokukumbuka, palipokuwa na kilio kunakuwa na kicheko. Bwana anapokukumbuka, palipokuwa na maumivu panakuwa na faraja. Bwana anapokukumbuka, palipokuwa na vidonda, Bwana anaziba hizo jeraha. Bwana anapokukumbuka, furaha ya kweli inaonekana kwenye maisha yako. Wangapi wanasema Bwana nakusihi, naomba na mimi jioni ya leo nami unikumbuke. Nyanyua mkono wa kuume juu.
Usimame pamoja nami. Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, mbio nchini baharini, enezeni mbiu hii, Yesu okoa. Bwana aliyemkumbuka Mefiboshethi katika taabu yake na kumwondoa kutoka kwenye utumwa hadi kuketi katika viti vya ufalme, ndiye Bwana anayekutangazia habari zake jioni ya leo. Ndiye Bwana ambaye anatamani akukumbuke, na changamoto anayopitia mimi sijui, lakini moyo wako unatambua. Unajua kuna watu wengine waliumbwa kumiliki na sio wamilikiwa. Na ukitamani kujua hili ya kwamba wewe uliumbwa kuwa boss lakini sio kutawaliwa na mtu, utatambua ya kwamba kuna wakati unaweza ukajisahau ukatamani hata kumtuma hata bosi wako. Yaani ukiona kuna mtu anatuma anatuma mpaka anatamani kumtuma bosi, jua huyo hakuumbwa kutawaliwa, ameumbwa kutawala. Bwana aliyemkumbuka Mefiboshethi, natamani amkumbuke mtu mmoja anayesema mimi nimeomba kwa jambo fulani ambalo bado majibu yake sijapata, lakini siku ya leo tena nasogea mbele kwa imani. Mtu wa namna hiyo anapopiga hatua, natamani kuomba pamoja naye. Imba nawe askari, Yesu okoa, nguvu ya Mkombozi, Yesu okoa. Imbeni, imbeni, sogeeni tu wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini, imba Yesu okoa. Nimewaambia wema unalipa. Kwa ajili ya wema wa Yonathani, mtoto wake anafurahia maisha Ikulu. Kwa ajili ya kitu utakachokifanya leo kitakuwa ni matokeo ya kesho yako. Nimesema nilipoanza ibada, jifunze sana kuishi vizuri na watu, maana matatizo yana tabia mbaya. Kuna wakati utahitaji msaada na kukupeleka kwa wale uliowakosea. Matatizo haya, vuta picha, mimi usalimiane na mimi au usalimiane na rafiki yangu hapa, alafu mtaa mzima yeye ndio mwenye gari. Siku moja tu alipita, bahati mbaya hajakusalimia, ukasema amejisikia kwa sababu amenunua nini? Ya, kumbe tu mtu kichwa chake kimejaa mambo mengi, amesahau. Kesho na kesho kutwa sisalimiane naye tena, nikifa asije akaja kwenye msiba wangu nitaamka. Wangapi walikufa wakaamka? Sasa angalia, siku moja kamba inakatikia pabaya, hapo ndani mtoto ni mgonjwa au kuna mtu ndugu yako ni mgonjwa, alafu gari lile pale liko pale, utaweza kusogea? Nimesema changamoto zina shida mbaya hii, yaani zitakupeleka mpaka kwa wale ambao uliwakosea. Jifunze kuishi na watu vizuri, tenda wema. Tunapokwenda kuomba, tafakari wimbo huu. Maisha ya mwanadamu yapita kama moshi, kama kivuli hupita na kutoweka mara.
Sikitiko langu lisikieni, hata walosoma wakaielewa kweli, eti wanasema bado kidogo, kwa uhakika hayo ni madanganyo. Tunaenda kuomba. Mzee wangu, usogee hapa, sogea hapa. Waimbaji wameimba, umewasikiliza, wahubiri wa kiroho wamesema kwa sauti, lakini moyoni mwako umejaza kasoro. Rehema zijapofuma, uzuri wako ni nini? Sikitiko langu lisikieni, hata walosoma wakaielewa kweli, eti wanasema bado kidogo, kwa uhakika hayo ni madanganyo. Umesimama umechoka, maana dhambi inachosha. Leo hii wanadamu wanaambiana dawa ya moto ni moto. Amekufanyia na wewe mfanyie. Shetani ajua wazi muda wake mfupi, hivyo aleta ajali na magonjwa ya ajabu, aichochea dunia, vita vimeshamiri. Mbona wasita moyoni kujitoa kwake leo? Sikitiko langu lisikie. Fumba macho yako. Hata walosoma wakaielewa kweli, eti wanasema bado kidogo, kwa uhakika hayo ni madanganyo. Mwambie Bwana haja ya moyo wako. Mwambie Bwana uliyemkumbuka Mefiboshethi, nikumbuke nami jioni ya leo. Mwambie Bwana akukumbuke. Mtumishi wa Mungu atagonga muhuri, atagonga muhuri kadiri ya maombi hayo. Endelea kumwambia Bwana, mwambie nikumbuke kwenye hili. Kwako ni gumu, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Laiti kama Mefiboshethi angaliambiwa ya kwamba kuna siku utaketi na mfalme, angekataa, lakini Bwana alimkumbuka. Mwambie Bwana nikumbuke leo tena. Zungumza na Mungu hapo.
Tuombe. Baba yetu Mfalme, Mungu wetu wa amani, katika jioni nzuri hii ya leo ambayo umekubali kutupa uhai tena kwa mbaraka huu mkubwa, tunakuja mbele zako kwa shukrani, tukija tukiwa tumejaa dhambi, wakati Mwingi tumewatenda ndugu zetu, marafiki zetu, majirani zetu vibaya, na hivyo kuonekana kwamba hawafai machoni petu, tukijidai kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato, tunazijua amri 10 za Mungu, tukijidai kwamba tuna mishahara, tuna magari, tuna vitu vingi, na kukosea wenzetu. Sisi ni wadhambi, tunakuja mikononi mwako Baba jioni ya leo ukatutakase.
Amen.
Tumesikia neno lako ambalo limetujenga na kutuweka karibu na wewe na kutuonyesha mabaya tunayoyatenda, na hivyo yanaweza yakaleta madhara makubwa katika maisha yetu. Na kabla tujapata madhara kama haya, tusaidie namna ya kuishinda hii dhambi ya wivu. Tusaidie namna ya kuishinda dhambi ambayo inayotufanya tutengane na ndugu zetu, tutengane na marafiki zetu. Jioni ya leo tunakuja kama tulivyo, Mfalme. Papasa kila moyo wa kila mtu. Angalia moyo wa yule mama na mambo aliyoyatenda. Angalia moyo wa yule baba na mambo aliyoyatenda. Angalia moyo wa yule kijana na mambo aliyoyatenda. Sote tunajiweka mikononi mwako katika jioni ya leo, tukiamini kwamba Baba, maneno haya mazuri ambayo tumeyasikia jioni ya leo yatakuwa ni ngazi na nguzo ya kutupeleka kwako Baba. Jioni ya leo sema nasi tena, tukumbushe hata yale ambayo tumesahau. Tudumu kuwa waaminifu kwa ndugu zetu na marafiki zetu, tukatendeane mema, tukatendeane mazuri. Lakini Baba, tunakuja tunaomba ukatubariki kwa kadri ya maneno haya mazuri ambayo yamesemwa hapa. Tunaleta hoja zetu na shida zetu mikononi mwako. Wajua yule mama anafikiri nini, wajua yule baba anafikiri nini. Yote tunayofikiri ukatutendee kama ulivyomtendea yule kijana wa nyuma. Ukatukumbuke katika dunia hii, ukatuonyeshe mazuri yako, tuweke kuwa mibaraka na tusiwe laana. Baba, tusogeze katika kiti chako cha enzi, tusogeze katika ukuu wako. Pale ambapo tumeanguka katika biashara yetu kainue, maana jioni ya leo umetupa neno kwamba unahitaji kutuinua. Pale ambapo tumeanguka katika maisha yetu katuinue. Pale ambapo tumeanguka katika shughuli zetu huko kazini ukatuinue. Sema nasi Baba katika jioni ya leo. Zaidi ya yote, tusamee dhambi zetu, tukaishi maisha matakatifu yatakayokupendeza wewe. Ndivyo tunavyoomba, ukimsaidia mhubiri wetu kwamba na yeye akajisogeze mikononi mwako, ukambariki pamoja na familia yake. Amani na baraka vikatembee pamoja naye pia. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Basi Bwana awape mahitaji la moyo wenu. Amen. Amen. Fika kwenye kiti chako, simama hapo. Amen. Oh, amen. Amen. Wakati kwaya, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya ibada ndipo mtumishi wa Mungu atakuwa maneno haya. Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie uso wake na kuwafadhili. Bwana na awainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Amen. Tuketi ili kwaya kimeweza kuimba, basi tutakuwa tunatoka. Karibu mzee.
Pendo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tena tumebarikiwa. Mchungaji Mbwambo, Mchungaji Grayson, Mungu awabariki kwa huduma ya jioni ya leo. Ni waombe tuendelee kuzingatia muda wetu, ni saa 10 kamili, vipindi vya uimbaji vinaanza.